Hello. Hello, boys and girls. How are you? I've missed you a lot. How has been your week? Wow, it is great and wonderful. I can see your faces. God has done something good. God has changed your lives. God has made you new creations. God bless you so much. Can we pray? Heavenly Father, we bless your mighty name this morning. Thank you, Lord, for your goodness. Thank you for your mercies, O God. Thank you for knowing each one of us by her or his name, O God. This far we can say it is you, O God. Thank you, Father. We bless you. We worship you as we gather, O God, this morning for a Sunday school service. We invite your holy presence to be together with us. Guide us, O God. Show us the way, mighty Father. Hold us with your mighty hand, and we shall make it, O God. In Jesus' mighty name we pray and we say, Amen. Good. Thank you. Love you. Okay, I've missed you a lot. My name's, as I had told you before, is Teacher Mary. I'm a teacher mom. And here today I have come to tell you about the good news. Nimekuja kukuambia vile Mungu anakupenda na vile anakujali na vile anatarajia mambo mazuri juu ya maisha yako. This morning, God, boys and girls, leo tutasoma story ya the only son, the only one and one son. Na story hii imetoka kwa mama alikuwa amekufiwa na bwanake na alikuwa na kijana mmoja tu, na ikafika wakati huu kijana akatokea kwa dunia. Kutokea namaanisha nini? Akakufa na akawekwa kwa coffin. Walikuwa wamejitayarisha kumpeleka wapi? Kumzika. Now, because we serve a good Jesus, the one who has called us as our personal savior, Jesus knew the son even before he was dead. Hata kabla huyo kijana kuaga, Mungu alimjua na alimjua zaidi kama vile anakujua wewe na vile ananijua pia mimi. Na vile ninakaa nikikwambia anatujali. Hata tukiwa maisha yetu kwa hatari, anatujali na anakuaga pamoja na sisi. Kumbuka alisema hivi, hatatuacha hata siku moja kamwe. Tutakuwa tunaendanisha na yeye polepole juu anapenda watoto. Sasa memory verse yetu inatoka kwa Luke 7 chapter 14. Mungu akasema, Jesus said to the woman, the mother of the son, the only son, don't cry. Boys and girls, nataka kukwambiaje? Jesus said don't cry. Maybe tumelia kwa muda mrefu. Maybe tumepoteza chochote tulikuwa tunatumainia. Kuna masomo hatuna, lakini Mungu ni mwema, ako pamoja na sisi. Kuna job za wazazi wetu zingine hakuna, zimepotea juu ya situation, lakini nataka kukuhakikishia kitu kimoja, Mungu ako pamoja na sisi. He's saying don't cry. Pengine supper hatunaga, breakfast vile tulikuwa tumezoea kukula hakuna, lakini don't cry. It is Jesus who is telling you this morning. Teacher Mary is telling you what Jesus said, don't cry. Are you going to cry again? Oh no. If Jesus says we don't have to cry, we have to obey. Remember, obedience is the best thing. Usilie tena. Ametuambia tusilie na hatutalia tena. Kwa nini? Anatujali. Maisha yetu iko mkononi mwake na anatujali na anatuona. Anatuona aje watoto, boys and girls? Si Biblia inatuambia ameshatuandika kwa mikononi mwake. When we ask him something, he just looks at his hand, he provides. The only thing we need is tuwe mwaminifu mbele ya Yesu.
Tufanye kile anataka, tukae vile anataka, na tukimuita naye atatusikia. And he is so faithful. Anatuambia tusilie tena. Nani alikuwa analia watoto? Hii story inaongea juu ya town moja ilikuwa inaitwa Nain. Kama tuseme Kiambu, Kiambu ni town, si Ndumberi ni town, si Nairobi ni town. Basi alikuwa town, katika town moja, na kulikuwa na umati wengi wa watu walikuwa wamemfuata na disciples wake. Nao wakakutana na cloud ingine ilikuwa imebeba mtu alikuwa amekufia, na ni huyu kijana ninakwambia, the only son. The father had already died and now it was the son and the mother. Na wakati mwingine umefika, mama naye amekufiwa na kijana yule alikuwa anapenda sana, kijana tu wa pekee. Sasa mama alikuwa analia. Kwa nini alikuwa analia? Juu hakuna chochote alikuwa amebakisha, yote imeisha. Bwana ameisha, kijana ameisha, sasa ni mimi peke yake, peke yangu. Sasa watoto, mama akalia, akasikia huzuni, akalia. Lakini unajuaje? Popote Yesu ako anatenda mazuri. Yesu akakutana na huo umati, akaona wanalia, akaangalia huyo mama, na kwa sababu Mungu ako na fadhili mingi, sasa akakaribia huyo mama akamuuliza, "Mama, kwa nini unalia?" Sasa akamuuliza, "Unaniuliza kwa nini ninalia? Na huu ni mtoto wangu tumebeba tayari, tunaenda kumweka kwa kaburi." Yesu akamwambia, "Mama, don't cry." Na akaamrisha au alikuwa amebeba hiyo coffin waifungue. Kuifungua hivi, Yesu akashika mkono wa huyo kijana akamwambia, "Get up, amka." Saa hiyo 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 huyo kijana akaamka na akasimama, akampeana wapi? Kwa mama yake. What do I want to say, boys and girls? Nataka kumwambia hivi, tumepoteza mambo mingi, lakini yote itafufuka. Tumaini imepotea, lakini tumeambiwa don't cry, inafufuka. Itafufukaje? Kwa sababu Yesu ametuambia ako pamoja na sisi na anatuambia tusilie tena. Kwa nini tulie? Si tutaamini huyo Yesu? Huyo tulianzia na yeye, na yeye ametushika na mkono, na yeye anatupeleka mbele. Si ni afadhali Yesu watoto? Sitaki kusikia tena mtu akisema woye hapa na pale, woye nimeshindwa. Don't cry again. Just believe in Jesus. His words are yes and amen. Bwana asifiwe watoto. Wave at me, say hi to Teacher Mary. I say hi to you, I greet you all. I love you all. Tell mommy, teacher loves her, teacher loves him, because Jesus is telling us not to cry again. Watoto, ni nini yako imepotea na hakuna tumaini tena? Ni nini umekosa na una tumaini tena? Ni nini inakuweka usikie uoga? Hiyo imekufa. Si lazima iwe ati ni mtu amekufa, si lazima iwe imewekwa kwa sanduku ama inapelekwa kwa kaburi, lakini shetani anatupokonya mambo mengi, anatuonyesha mambo mengi mabaya. Lakini wacha nikwambie, simama imara, stand with Jesus, cling to Jesus, jishikilie kabisa kwa Yesu na hakuna kitu kimoja kitapotea. Kwa nini? Yesu alisema don't cry. We are not crying again, and we are going to bless the name of our Lord Jesus Christ because he knows us even before we knew ourselves. He cares for us, anatujali hata kabla tumetaja mahitaji yetu, anayajua yote na anatimisha yote, kwa sababu anatupenda sisi watoto wadogo.
Wadogo. The only thing ama kitu ile muhimu nataka kukuambia, juana na Yesu, umjue zaidi, umpokee kama your personal savior, mwambie mahitaji yako yote like a friend to friend, because Jesus is our best friend. He will never leave us or forsake us. Boys and girls, may you be blessed as you cling to the word of Jesus, as you continue to read the word of God, as you continue to believe in whatever the word says in the book of the Bible, in the Bible, because it is the word of God. Remember, the word was there, it was with God, and the God was the word, and today he's the God, and the word is God, and he is the word. So acheni tuombe juu bila maombi hakuna pahali tunaweza enda. Bila Yesu hatuwezi lolote. Yesu ndiye kinga yetu. Tuombe. Heavenly Father, we bless your mighty name this morning. Thank you, Lord, for the word that you have spoken to us, O God. Thank you, Father, because you have promised us not to cry again, because you are meeting our needs according to thy riches in heaven. Thank you also, O God, because you are raising us once again, O God. Whatever has died, it is going to rise again, O God. Thank you, Father. We bless you, we worship you, and we honor you. In Jesus' mighty name we pray and we say, Amen. Amen. Bye-bye. Bye-bye. See you on Sunday. Invite others. God bless you.